KASACO Media tunaangazia maisha, tunaandika kesho.
Na unapotuona hapa tupo kwenye furaha na tunahamasisha kweli. Hii sio sherehe. Hii ni siku ya furaha. Kuna sherehe na kuna siku ya furaha. Hii ni siku ya furaha. Sherehe za kesho kutwa hapo tarehe 12 ndio kutakuwa na sherehe. Hii leo ni siku ya furaha. Huwezi kufananisha na sherehe kwa sababu sherehe ni jumuiko wa watu, inategemea kuna sherehe ya harusi, kuna msiba, zote ni sherehe.
Tarehe 12 ndio sherehe.
Tarehe 12 kuna sherehe. Leo ndio siku ya furaha yenyewe original.
Yanga Day tarehe 12.
Ndio maana nimekwambia ni siku ya sherehe, leo ndio siku ya furaha. Kwa hiyo sisi kama wana Simba tuko kwenye furaha. Na ndio maana kila unayemuona hapa anatabasamu na wala hajalazimishwa kununua tiketi kuja hapa. Kuna watu wanalazimishwa kuja kununua tiketi kwa ajili ya kuja tarehe 12. Ukitoa damu unapata tiketi. Ukitoa mkojo unapata tiketi. Ukitoa na vitu vingine unapata tiketi. Lakini sisi hatujalazimishwa, kila mmoja ana furaha. Unaona tiketi hizi ziko ngapi? Ziko 4. Umenielewa? Na maana watu wanne. Umenielewa? Ambao tuko wapi? Tuko Simba Day. Hizi hapa tupo watu wanne ambao tuna tiketi. Mimi nawasubiria wenzangu twende tukaingie. Lakini wenzetu sasa hizi ukiwaanguliza kwenye tiketi utakuta hata mshabiki wa Yanga hata mmoja mwenye tiketi ni hamna. Kwa hiyo tofauti uko hapo. Kwa hiyo ni sherehe, hii ni siku ya furaha.
Umekuja kuisapoti timu yako, lakini pia kuona kile ambacho kinatambulishwa benchi la ufundi pamoja na wachezaji watakaoongoza katika mbio za ubingwa msimu ujao.
Na ndio lengo kubwa la Simba Day, kwa sababu ukiona Simba Day unajua utambulisho wa wachezaji, lakini pia unaanza kuona kikosi kwa mara ya kwanza. Watu ambao walikuwa wanapiga kelele kwamba kikosi kilikuwa kinajificha, leo ndio siku maalumu sasa ya kuonesha kikosi ambacho kilichokuwa kinajificha kinaonekana Benjamin Mkapa. Lakini pia tunatulepea namna gani? Ni ule uhalisia sasa wa kuficha kikosi, kwa sababu unapoficha kikosi lengo upate watu wengi kama hivi. Unapokwenda kucheza mechi za kirafiki na mechi zikaonekana wana Simba tusingekuwa tumejaa hivi, maana yake watu wangekuwa wamewaona tukicheza. Lakini leo hii mshabiki yoyote ukimuuliza wa Simba akikwambia kwamba una clip yoyote ya Kante akicheza kwenye mechi au mechi ya kirafiki, anakuwa hana. Maana yake ni inampa matumaini na tamaa ya kuja kumuona sasa Kante kwenye uhalisia. Na ndio maana unakuta sisi hatulazimishwi kununua tiketi, tumejaa. Na leo mimi ninaamini kile bora ambacho tulikuwa tunakitarajia msimu huu ndicho hiki tunaweza kuanza kukiona leo. Kwa hiyo utakiona leo na siku zijazo kwa siku ya furaha.
Kwa mapema kama hivi, Simba Day ya msimu huu na Simba Day ya msimu iliyopita, nini tofauti yake? Yaani Simba Day ya msimu huu kuonekana imechangamka zaidi.
Utofauti wake ni kitu kimoja. Simba mwaka jana akafika fainali, msimu huu tunatarajia kufika fainali CAF Champions League. Kwa hiyo na maana kila mwaka namna wanavyozidi kukua Simba mashabiki wake ndo wanazidi kuelewa zaidi ya pale ambapo miaka ya nyuma. Kwa sababu tofauti na siku za nyuma, zamani ilikuwa mashabiki unaona wachache na nini, lakini sasa hizi wamekuja kwa wingi kwa sababu wana matamani kuiona Simba yao na matamanio yao makubwa kuiona ndani ya klabu ya Simba. Kwa hiyo kama unakuwa na matamanio lazima uende ukaone, na ndio hicho ambacho nakiona leo. Lakini pia kila mwaka namna tunavyozidi kuendelea mbele, yani mimi ninaamini baada ya mwaka huu, mwakani tutaomba na uwanja wa Uhuru tujaze hapa. Hatutakuwa Benjamin Mkapa peke yake. Tutaomba na uwanja wa Uhuru ili tuweze kujaa zaidi, kwa sababu kila mwaka tunavyozidi kwenda tunazidi kukomaa na kusonga mbele kwenye hamasa zetu. Kwa hiyo lazima sisi kama wana Simba tunapata furaha kupitia hapa, tofauti na timu zingine ambazo unaziona. Ndio maana hapa unakuta sisi hatulazimishwi. Umenielewa? Kila mwana Simba kaja anategemea furaha. Kwa hiyo unapotegemea furaha lazima uje. Lakini pia viongozi wa Simba kila msimu unapokuja wanabadilisha mazingira ya kwenda kuona namna gani mashabiki wao wanapata furaha, na ndio maana unakuta leo tumejazana. Hivi ndio unavyoambiwa hivi, hatujachukua kombe hata mwaka huu, yani tuna miaka 4 hatujachukua kombe. Amazi nije tukachukua kombe, ingekuwaje hapa? Lingekuwa balaa. Tungejaza hapa, tungejaza na Bunju. Yani tungejaza hapa, tungejaza na Bunju na tungejaza na uwanja huu. Ina maana viwanja vyote ambavyo vinamhusu Simba siku za mechi tungekuwa tumejaza na KMC pale, tungeweka watu wangejaa. Kwa maana yake kwamba Simba ni bora zaidi ya wenzetu. Unajua wenzetu wamechukua makombe mara ngapi? Mara 4 mfululizo. Lakini bado tiketi watu wanakamatiana. Nunua wewe, chukua. Na sasa hizi ukiwa una udugu na Ally Kamwe, wewe uagize tiketi. Ukiwa unajuana naye, ukimuona tu anakupatia tiketi. Umeelewa? Juzi walikuwa Chamanzi, na maana Mbagala ile sherehe ya Chamanzi, baada ya kwenda Chamanzi sasa hivi wameanza kutembeza mahema. Hata kama ukienda za KM pale ukiwa na jezi yao ya Yanga ya msimu huu, zile jezi za Yanga za msimu huu ukivaa tu wanakupa jezi. Kwa hiyo tofauti wa Simba na sisi na wao, ndio maana unakuja kufanyaje? Unakuja kusimama hapo, kwa sababu sisi Simba hapo naona watu wamekuwa wengi zaidi ya pale ambapo tunakuja kutarajia.
Licha ya kuwa timu imekuwa haifanyi vizuri kwa misimu kadhaa, lakini bado tunaona linapokuja swala la Simba kwenye mechi zao aidha za kimataifa au kwenye tamasha kama hivi, mnajaza mapema zaidi. Kwa upande wenu mashabiki, nini ambacho kinawapa hamasa zaidi ukiachana na matokeo?
Unajua Simba ni timu ya mpira na timu ya mpira lazima iwe na matokeo matatu. Miongoni mwa matokeo ni kufungwa, kusare na kushinda. Kwa hiyo timu yoyote ya mpira lazima ikubaliane na matokeo ya mpira tofauti na matokeo ya nje ya uwanja. Wenzetu ni kikundi cha wauni, na ndio maana unakuta matokeo yao wakikosa jambo fulani hawawezi kujaa. Hivyo wamechukua makombe lakini bado wanakuwa na suasua. Kwa hiyo hii maana ya halisi Ya timu ya mpira katika ardhi ya Tanzania ambazo zinamilikiwa na wanachama, unaweza ukahitaja Simba Sports Club ambayo yeye haitarajii wala haitegemei, kwa sababu kombe ni sehemu ambayo ya marathon ambayo mnacheza msimu mzima. Ukikosa haina maana timu yako ikatae au itenge, maana yake kwamba unatakiwa uungane nayo kusapoti kile ambacho kinakuja. Kwa hiyo wana Simba wengi ni waelewa na wameenda shule kwa ajili ya kufanyeje, kujifunza mambo kama haya ya kwenda wapi, ya kuja kuangalia hizi marathon kama hivi. Lakini pia nataka nigusie jambo moja kidogo, japokuwa nataka kulikwepa kwepa hivi, lakini ngoja niligusie. Kuna watu nimesikia wanalalamika na wanapiga kelele kwamba bwana, kwa nini watani zetu walipokwenda kuzungumza wamesema wana thamani ya bilioni ngapi? Bilioni 100. Mimi binafsi nataka niwaambie hizo kelele zenu sio shida. Weli, yani timu pekee Afrika ambayo inamiliki mifugo ni Yanga Afrika. Kwa nini inamiliki mifugo?
Inamiliki nini?
Kwa nini sio na thamani ya bilioni 100? Timu pekee Afrika inayomiliki mifugo ni Yanga Afrika.
Hiyo mifugo iko wapi? Mbona sisi hatuioni? Labda uambie kwa wale ambao hawaioni na hawafahamu.
Kwamba mifugo iko wapi? Ukienda Jangwani, ukienda nyumbani kwa mtu utamsikia kuku analia, ukienda nyumbani kwa mtu unaweza ukasikia mbuzi analia, ng'ombe analia, lakini ukienda mitaa Jangwani unaenda kukuta pale kuna kambale, unaenda kukuta pamoja na vyura wanalia muda wote. Unamshushaje thamani huyo? Kwa hiyo maana wametathmini na wale vyura, na ndio maana wamekuja kujikuta na shangapi? Thamani yao bilioni 100. Maana wale na vyura wote wamewapigia hesabu. Sasa ukuta shabiki mwingine tena anasema ah, vipi thamani? Msiwashushe hadhi, wana hadhi yao na timu pekee ambayo inamiliki mifugo, kwa nini mwakatae? Kwa mimi binafsi naona wako sahihi, lakini ninaamini kuna vyura wengine wamewasahau kuwapigia hesabu, wangepanda zaidi ya pale bilioni 100, kwa sababu thamani yao inatokana na mazingira yao na thamani huwa inapigwa kile unachomiliki. Kwa hiyo wao Jangwani wanamiliki vyura, kwa nini wasione thamani ya bilioni 100? Kwa hiyo wako sahihi na engineer yuko sahihi kusema kwamba anamiliki bilioni 100. Wale wote ambao mnabicha, mimi nawashangaa sana, ni nafikiri kama mko tofauti na mimi ambaye nimekuja kuona.
Kuna surprise nyingi leo tuzitegemee, ambazo zitatambulishwa pale kwenye tamasha la leo, lakini pengine wewe unatamani surprise gani ambayo unatamani uione leo ambayo hujaiona kabisa kipindi hichi cha dirisha kubwa la usajili?
Jambo la kwanza ni mchezaji, kwa sababu inawezekana kuna mchezaji kafichwa kuliko wachezaji wote ambao wamekuja Tanzania, tunatamani kumuona huyo, lakini pia kupata matokeo mazuri. Unajua surprise kuja kwa Simba Day kama leo mkifungwa na maana sio matokeo mazuri. Miongoni mwa surprise ni kupata matokeo mazuri, lakini pia kupata kilichokuwa bora ambacho tulikuwa tunakitarajia na usajili utiki kwa wakati ambao sisi tunaona. Kwa maana umeona labda Kante kwenye video, kwenye viklipu vya YouTube, leo hii tunakuja kumuona live, tunatarajia vile viklipu vya YouTube tulivyoviona kiwango chake kionekane leo, na ndio maana tunaamini leo tutapata kilichokuwa bora nje na kile ambacho tunatarajia, kwa sababu unaweza ukatarajia bana, nimemwona Kante kwenye YouTube, unakuja uwanjani unamuona tofauti na kile ulichokiona kwenye YouTube. Hiko kitatutia hamasa, na miongoni mwa surprise ambazo tunatarajia kuziona Benjamin Mkapa. Lakini surprise nyingine tunatamani kuona mwendelezo wa mzigo wa jezi wa Jairuti kushuka Benjamin Mkapa kwa ajili ya wanasimba wote kununua kwa bei ya ofa ambayo tutakuja kutangaza siku ya Simba Day, kwa sababu Simba Day ni siku ya sherehe watu wote, na ninaamini watu wana pesa, watu wana furaha, watakuja kujiongeza kwenye hamasa. Hiki kitakuwa kitu bora zaidi.
Asante, shukrani.
Asante sana.
KASACO Media tunaangazia maisha, tunaandika kesho.